Yesu asifiwe sana. Niko hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda katika maisha yangu na ya wengine kupitia madhabahu hii ya Mbingu Duniani. Kuna dada mmoja ambaye ni rafiki yangu, alikuwa na tatizo la kukosa mtoto na alikuwa kwenye ndoa zaidi ya miaka 2, lakini baada ya kuona mateso yake nilimhurumia, nikamwambia hebu twende mahali ambapo utapewa kicheko.
Amen. Wow. Wow.
Baada ya kumleta mahali hapa, aliombewa na mtumishi na mwezi wa 4 amepata mtoto.
Jesus. Yesu apewe makofi tafadhali. Hebu mshangilie tena Yesu. Hebu mshangilie tena Yesu. Hebu mshangilie tena Yesu. Hatuwezi kumlipa Mungu, lakini tunaweza kumshukuru Mungu. Kwa nini Mungu alisema ushuhuda uwepo? Ni ili tu apewe sifa, kwa sababu sifa ndio chakula chake. Kwa hiyo mtu anaposhuhudia hatushangilii ushuhuda wala hatumshangilii mshuhudiaji, tunamshangilia msababishaji wa ushuhuda.
Ushuhuda wa pili, ninamshukuru Mungu kwa uponyaji ambao ametenda kwangu. Mwezi wa 4 nilikuwa naumwa sana mgongo, siwezi kuinama, siwezi kukaa, ninalala tu, lazima niamshwe, hamna ninachoweza. Nikashindwa kwenda kazini, nikashindwa kufanya biashara zangu. Lakini nilipokuwa nakuja katika madhabahu hii, katika kushiriki meza ya Bwana, nilikuwa namwambia Mungu, kafanye jambo kwenye huo mgongo, maana ni wewe umeuunda. Hamna cha kusema sijui socket sijui kitu gani zimekaaje, maana madaktari walisema labda sijui diski zimesogea, sijui zimefanyeje. Nikasema mimi hayo maneno yao ni ya uongo, najua wewe Mungu uliyeniumba utanitengeneza tena. Kwa hiyo hapa nimepona, ninaweza kufanya mambo yote.
Hebu mshangilie tena Yesu. Hebu mshangilie tena Yesu. Hallelujah. Amen.
Ni hivyo tu wapendwa.
Hebu mpe tena Yesu makofi. Thank you. Aliyekuwa hana mtoto sasa ana mtoto. Aliyekuwa na shida ya diski au CD sasa amefanya nini? Yesu amefanya nini? Ametenda. Na kwa kuwa kila kitu anachokitenda hapa Yesu ni matokeo ya rehema na neema zake, tunaweza tukamshangilia tena kwa hasira takatifu. Hallelujah. Thank you. Anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, nilipata shida ya uso kuharibika kuanzia mwaka 2017. Nikafahamu madhabahu hii 2019. Ninavyoendelea kuja, Mungu ameniponya. Yaani nilikuwa nimeharibika sana sana.
Hebu Yesu ashangiliwe tena. Hallelujah.
Mpaka nilishindwa kwenda kazini, nafanya biashara ya vyakula, mpaka watu walikataa kula vyakula, kula matunda. Nampelekea mteja anamwaga. Jinsi nilivyooza, nilikuwa sifai hata kuangaliwa, hata sura nilikuwa sina.
Ulioza usoni
Sana sana mtumishi.
na pharmacy ulikuwa unatumia dawa bila shaka.
Nimeenda Mount Meru, Kaloleni, Levolosi, walinishindwa kabisa. Wakaniambia niende KCMC, nikasema pesa zote zimeisha, mtaji umeisha, sina tena cha kwenda KCMC.
Jesus.
Sikukata tamaa, nikaendelea kuja mahali hapa na Mungu ameniponya.
Ngozi yake imerudi kama ya mtoto mchanga. Hebu mshangilie tena Yesu. Hallelujah. Yaani sasa hivi nikiulizwa na miaka mingapi? 20 na umekuwa mdada.
Ni kweli nilizeeka kuliko umri wangu. Watu wakubwa kuliko mimi wananiamkia shikamoo. Lakini namshukuru Mungu.
Mshangilie tena Yesu atendaye. Hallelujah. Wewe utachukulia poa, lakini aliyekuwa victim wa hiyo situation anajua, kwa sababu anauza chakula mtu anamwaga. Anayefuata? Lakini Yesu ni wa ajabu. Ehe.
Shalom kanisa.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu kupitia hii madhabahu. Mungu amenitendea mambo makuu.
ambaye sikustahili kama nitajibiwa mahali hapa, lakini nimetendewa mambo makuu sana. Nilikuwa nakuja mahali hapa kwa maombi, Mungu alinionekania kule Shilo. Mtumishi siku aliniambia, wewe unailia, unawaza kuhusu mume wako, iko siku atatoka, hakuna mtu atakayeamini kwamba ametoka magereza.
Atatoka wapi? Aha.
Kweli Mungu alinionekania kupitia hii madhabahu.
Na kweli mume alikuwa magereza.
Mume wangu ametoka na amekuwa mcha Mungu, anajua Mungu yupo.
Ah. Hebu ngoja. Ni kweli alikuwa magereza.
Alikuwa magereza amefunga,
Na baada ya neno kutoka la ufunuo ametoka.
ametoka kweli.
Ah! Amenifanyia amani. Yeah.
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Huyu Yesu
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Mungu wa milele, huyu Yesu
Amenifanyia amani,
amenifanyia kicheko,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
huzuni yangu,
Nilikuwa namtafutia ile andiko, la Zaburi sura ile ya 105. Very interesting. Zaburi sura ile ya 105 mstari wa 19 hadi 20. Zaburi 105 mstari wa 19 hadi 20. 1 2 3 go. Hata wakati wa kuwadia, yani neno lake lilipokuja, mstari wa 20. Nini matokeo ya neno lake kuja? Kwa sababu neno lilifanya nini? Sema Roho Mtakatifu, tuma neno langu ili nitoke mahali. Tuma neno langu la kunitoa. Neno lako litakujilia leo na utatoka mahali. Sasa ametoka gerezani, na si tu kwamba ametoka gerezani. Biblia inasema kwenye Mhubiri ametoka gerezani na amekuja kutawala. Ni mcha Mungu. Endelea mama.
Kweli ninamshukuru Mungu wapendwa, Mungu wa mahali hapa yupo.
Jesus.
Kuna siku mtumishi alisema utapita ndani kwako, utakutana na malaika, utamwambia sogea kwenye kiti. Kweli niliingia chumbani, nilikutana na Yesu, nikashtuka, nikakutana naye, namwangalia naye ananiangalia, akapita pembeni.
Unakumbuka siku nilisema kwamba baada ya ibada ile ulimwengu wa roho utakuwa halisi kuliko ulimwengu wa mwili kwako, kiasi kwamba kule ndani utaambia malaika, hebu sogea nichukue kijiko. Tayari. Kama watu wanatokewa na mizimu, ukatokewe na Yesu katika jina la Yesu. Twende kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuja kumshuhudia Mungu wa mahali hapa kwa sababu ya binti yangu huyu anasoma form 4. Wakaambiwa aripoti kambi. Akaenda Alhamisi ile iliyopita, akalala Alhamisi na Ijumaa. Jumamosi saa 3 usiku nikapigiwa simu nikaambiwa njoo mchukue mtoto maana hatumuelewi. Nikaenda nikamuuliza kuna nini? Saa hizo ameshuka gorofani akaja akaniambia mama kuna namna. Nikamwambia namna gani? Akaniambia kuna namna hapa shuleni. Akaambiwa na mlinzi nenda kwenye kile chumba umweleze mama yako kuna namna gani. Akaniambia hapana, twende nyumbani. Nikaondoka naye nikaja naye nyumbani. Kufika nyumbani akatuambia kule nilikuwa naomba, kumbe wenzangu hawako pamoja na mimi. Wakaja wakaninyamazisha. Tukamwambia unaongea nini? Baada ya hapo akachanganyikiwa sasa kabisa, akawa kama kichaa. Tukaanza kumwombea, tukamwombea, tukaanza kuitia damu ya Yesu. Ye anaomba kuliko sisi tunavyoomba, anaitia Mungu wa mbingu duniani. Anasema mimi namjua Mungu wa mbingu duniani.
Sasa tukawa tunamshangaa ni nini, mbona anaomba zaidi yetu? Tukamfunga paka kucha. Palipo kucha nikapiga simu nikamuita Jaki, Baba Abi. Nikamwambia Baba Abi njoo tusaidie na Mama Remi. Wakaja wakati huo ameshachanganyikiwa, amekuwa kama kichaa, anavua nguo, anatupa nguo, madaftari hataki tena, yani amekuwa kama kichaa. Basi tukamwombea tukaja hapa. Hapa alifanya vurugu sana kule. Mtumishi akawa anapita anaombea watu, hakutufikia sisi, lakini mimi nilikuwa namwamini Mungu kwa sababu alisema kwamba hii nyumba ni nyumba ya maombi na kuna majibu ndani ya nyumba hii. Akafungwa. Alipofungwa akakurupuka kutoka kule, akaja akakimbia mpaka madhabahuni, anang'ang'ania madhabahuni. Mtumishi akawa amechukia maana wadumu wa kumzuia, akatoka. Mimi lakini naamini kwamba anaenda kupona. Jaki akaniambia anaenda kupona, anafunguliwa. Tukaondoka tukaenda nyumbani. Usiku tukamfunga sana, tunamfunga mikono, miguu, yani anafanya fujo mpaka watu wote wanakaa chini kwenye sakafu. Nikaendelea kuja. Juzi nikaja kwenye ibada ya asubuhi ile ya wahudumu. Nilivyokuja wakati natoka akaniambia mama tuende nyumbani maana kuna ibada baadaye. Nikamwambia haya. Wakati huo tayari tunambadilisha, anajikojolea, anajinyia, yani amekuwa kichaa kabisa. Lakini aachi kutaja Mungu wa madhabahu hii. Tukaenda nyumbani, akaniambia nipe maji, nikampa. Akaniambia naenda kuoga bafuni na tunamuogeshaga, akaenda. Tulivyotoka hapa kwenye ibada, alivyoenda bafuni akaniambia mama, akaita mama niongezee maji. Nikampelekea. Wakati huo unampelekea maji anafunga mlango, yani kama tunamchungulia, wakati tulikuwa tunamvalisha, tunamuogesha, tunambadilisha. Tukaja hapa mchana kwenye maombi, ananiharakisha twende haraka kwenye maombi, tukaja na hapa kwenye maombi. Tukarudi nyumbani yuko vizuri kabisa. Kesho yake tukaja tena ibada ya asubuhi. Baada ya kuja ibada ya asubuhi akaniambia nataka nikae huku nipange viti. Nikasema sasa atafanya fujo au, nikamwacha, nikatoka, nikapigiwa simu na mtoto wa dada yangu akaniambia Tabita ametoka. Nikaja nikamchukua mapesa, akaniambia mbona hana shida, tumepanga naye viti. Nikamwambia twende tukaoge uende nyumbani, twende nyumbani. Tukaenda nyumbani, nikashtukia anachukua nguo akaanza kufua, yani akawa sasa anasema tumshukuru Mungu.
Wow. Mpe Yesu makofi ya nguvu.
Kwa hiyo Mungu amemponya kabisa. Jana amefua nguo za wenzake, madaftari alikuwa akiinua ananiambia mama kuna uzito, anasema kombi yangu, kombi yangu.
Na
Alikuwa anasoma science, mara daftari zinadondoka.
iko kidato cha ngapi? Iko kidato cha ngapi?
Cha 4.
Okay.
Anasema mazito yanadondoka. Tulishampeleka hospitali, daktari amempima kila kitu, akasema amna, hatuwezi kumpa dawa wakati haumwi. Akawa ananipa dawa za usingizi. Juzi nilivyokuja hapa usiku nikachukua kitendo cha imani nikasema sitampa dawa kwa sababu nimeenda kwenye maombi ya mbingu duniani na tumeombewa kutengwa, naamini kwamba atalala. Akalala mpaka saa 7 usiku akakurupuka, akaniita. Nikamwambia lala, akawa anajifunika. Hofu aliyokuwa nayo ikaisha. Jana amelala kabisa, sijampa dawa kabisa, amelala mpaka
Hebu mshangilie tena Yesu. Alright. Kwa hiyo habari za ukichaa zimeisha.
zimeisha kabisa.
Alright.
Ameoga leo mwenyewe, amevaa mwenyewe, ananiambia tuharakishe twende maombi.
Ngoja tu. Ngoja nimsalimie. Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo mtumishi.
Marhaba, unanifahamu?
Amina.
Mimi naitwa nani?
Mwalimu Onesmo.
Mwalimu Onesmo. Wewe unaitwa nani?
Tabita.
Tabita. Wewe unaenda maombi wapi?
Hapa mbingu duniani.
Unapapenda?
Ndiyo.
Uko kidato cha ngapi?
Kidato cha 4.
Unasoma kombi gani?
PCB.
PCB kirefu chake ni nini? PCB kirefu chake ni nini?
Physics, kemia na biology.
PCB, all right. Unataka uwe nani?
Daktari.
Wow. Unafikiri kati ya shetani na Yesu yupi anakufaa?
Yesu Kristo pekee.
Wow. Hebu mshangilie tena Yesu. Tayari tumesha hakiki. All right, sogea pale. Huyu Yesu anastahili makofi ujue. Hivi wewe mtoto yuko kidato cha 4 alafu wameenda boarding alafu naambiwa njoo kachukue. Mtoto amekuwa kichaa from nowhere. Unafikiri unajua unachukulia kawaida sana kwa sababu unaona kitu cha mbali mimi hakinihusu. Aha, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifa, heshima na utukufu namrudishia Mungu asimame nasi katika madhabahu mbingu duniani, ngome ya neno na maombi, kuhani mkuu Mwalimu Onesmo.
Amen. Amen. Haya sasa, protocol imezingatiwa.
Namrudishia sifa sana Mungu kwa maana mazingira yangu yalikuwa yakinitesa. Ndani ya mwaka mmoja niliugua fungus ya ndani ya damu, ambapo niliandikiwa sindano, nilikuwa nachoma kila baada ya masaa katika wiki tofauti. Nilipokuwa mkoani Dodoma, maana yake nilikuwa nashiriki kilimo mara kwa mara na kaka yangu. Lakini namrudishia sana sifa na utukufu Mungu kwa sababu Yesu Kristo amefanya. Tarehe 20 ilikuwa ni mwezi uliopita, tulipanga moja moja kwenye mstari, Mwalimu Onesmo alipita kwa ajili ya kutuhudumia, nami nilikuwa pande zile, ilijikuta dakika 4 mpaka 5 ni mimi peke yake alikuwa ndio akinihudumia, na nilikuwa nikidondoka na kuanguka, maanake fungus ilikuwa ikishika katika mwili mpaka huu mguu na una paralyze na saa nyingine unakuwa una ganzi. Namrudishia sifa na utukufu Mungu kwa kuniponya katika madhabahu hii, kwa maana ndiye aliyetenda.
Hebu mshangilie Yesu anayeponyesha. Ngoja, ngoja, ngoja. Fungus ya nini?
Fungus kwenye damu
Kuna kuwa na fungus kwenye damu.
ndio ambapo unachoma sindano ili kufanya blood circulation, yani usafishi wa damu.
Maana
Ndio.
hebu mshangilie tena Yesu. Hey, aha. Kwa hiyo sasa hivi sindano ufanye tena
Shalom.
Bwana, niko vizuri.
na uko vizuri. Hey. Haya, twende.
Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Tarehe ule mfungo wa mwezi Januari ule wa tarehe 4 wa siku 21, Mungu alimfutia deni ndugu yangu la milioni 21.
Mimi sijasikia vizuri.
Ule mfungo wa siku 21 wa mwezi Januari, Mungu alimfutia ndugu yangu deni la milioni 21.
Aha. Oh, Yesu apewe makofi tafadhali. Hebu mshangilie tena Yesu. Thank you. Hallelujah. Aha.
Hilo deni ndugu yangu hakusoma kwa mkopo wa chuo kikuu, tulimlipia private kwa sababu alisoma hizi shule za private. From nowhere ameanza kazi 2013, wakaanza kumkata pesa, wanasema ana deni. Sasa ukiangalia lile deni, yani alileti uhusiano milioni 21 kwa mtu aliyosomea degree ya miaka 3. Tukawa tunajiuliza huyu mtu amesoma ni chuo cha nje ya nchi ama hapa hapa Tanzania? Baadaye ile maombi ilivyotangazwa ya siku 21, mimi nilikuja ile siku ya kwanza na siku ya pili, nikampigia ndugu yangu anafanya kazi Moshi, nikamwambia madam, njoo kuna kitu kizuri huku, huu ni mwaka wa neema. Maana alikuwa ameshakata tamaa, akasema mimi kazi nitaacha, nitaenda nje ya nchi, siwezi kukatwa kitu ambacho sijatumia huu mkopo, alafu ni pesa ndefu hivi. Basi alipokuja ile ya tarehe 4, alikuja tarehe 5 na tarehe 6 akapigiwa simu, akaambiwa kwamba huu mkopo tumeustopisha na tutakulipa.
Na tuta. All right, now.
Wakasema huu mkopo ulikuwa unakatwa kimakosa, wewe ukusoma kwa mkopo, kwa hiyo tutakurudishia zile pesa ulizokuwa unakatwa.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Amen. Thank you. Aha. Twende.
Namshukuru Mungu sana, amenitendea ndugu yangu.
Amen. Chap kwa sababu ya time.
Shalom.
Shalom.
Nina kila sababu ya kumuinua Mungu na kumshukuru kwa ajili ya madhabahu hii ya mbingu duniani.
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa nina tatizo la muda mrefu la upungufu mkubwa wa damu, na kila nilipokuwa nikitembea, nilikuwa natembea kwa imani na namwamini Mungu kwamba ameniponya. Siku zote nilikuwa naishi hivyo, lakini ikifika mahali nasikia kabisa nashindwa, yani sipati usingizi vizuri, najisikia kizunguzungu. Kwa hiyo naenda hospitali tena kuchekiwa, nikienda kuchekiwa tu naambiwa damu ni kidogo sana. Kwa hiyo sasa madaktari wakawa wanatafuta sababu ya upungufu mkubwa wa damu ni nini. Kwa hiyo nikawa nimepewa referral kwenda hospitali ya Mount Meru, maana nilikuwa natibiwa tu kwenye kituo cha afya kule kazini. Nikapima Napo wakasema mbona hamna shida yoyote, lakini wakasema hapana, itabidi tukufanyie uchunguzi mkubwa zaidi kwamba ni kitu gani kinachosababisha damu haizalishwi kwenye mwili wako. Kwa hiyo kwa muda mrefu nilikuwa natembea, niko very pale, na saa nyingine hata watu walikuwa wakiniona nashtuka, mbona wewe uko hivi? Lakini nikamwambia mimi niko vizuri tu mzima, nilikuwa naendelea kukiri hivyo, lakini huku ninaumwa. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 12 nilikuwa nimefika hospitali kupima. Yaani nilikuwa baada ya maombi mengi hapa Mbingu Duniani nilimwamini Mungu kwamba ameniponya. Kwa hiyo nikaenda hospitali kwa ajili ya kupima. Nilipopima, daktari yule anayenishughulikia akaniambia, mama Nkya, sasa hivi mimi nimepandisha mikono. Kwa sababu kama ni dawa umekunywa nyingi, kama ni vyakula umekula vingi. Na sina shida ya chakula, kusema kwamba nina shida ya kula chakula. Basi akanishauri akaniambia, sasa yani utake usitake, na kuandikia referral tena, nenda kamuone daktari fulani ambaye akufanyie vipimo vikubwa zaidi. Kwa hiyo nikaondoka, nikawa ile referral letter kwa vile tu leo sikujua kama nashuhudia, ninatembea naye. Ile referral letter nikawa nimeweka kwenye pochi, nikawa nimempigia simu mume wangu, nikamwambia akaniuliza vipi majibu ya leo, nikamwambia sio mazuri sana, lakini kwa Yesu ni mazuri.
Amen.
Kwa hiyo tukawa akanifuata, akaniuliza unaelekea wapi? Nikamwambia naenda hospitali. Wapi? Nikamwambia Mbingu Duniani. Kwa hiyo nikaja.
Wow. Uh-huh.
Basi tukaja naye, tukawa tumekaa pale. Mtumishi akaanza kuomba huku, alivyoomba alishuka akaanza kutembea kuomba, anapita anaomba kwa mtu mmoja mmoja. Basi alivyofika pale njiani, si tulishaongea sana kwamba sasa hii inakuwaje, hii na vile. Mimi nikasema bwana, mimi namwachia Yesu. Kwa hiyo nikafika nikawa nimekaa pale, nikawa Mr. akawa ananiuliza unajisikiaje leo? Nikamwambia sijisikii vizuri, najisikia vibaya. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale, mtumishi alinifuata pale. Lakini alivyokuja akaomba sawa sawa na tatizo nililonalo, na nilikuwa sijawahi hata siku moja kumweleza. Akasema hiyo roho iliyojificha kwa asili kwenye mfumo wa damu naiondoa kwa jina la Yesu.
Mm-hmm. Amen.
Amen.
Mm-hmm.
Nilimshangaa Mungu, nilisikia mwili wote umekufa ganzi, nikasikia nina ubaridi, yani kama ule niko kwenye freezer.
Mm-hmm.
Nikasema yani sikuweza kitu chochote pale. Lakini nilimshukuru Mungu tangu siku ile nimepona, na nikamwambia
Jesus. Hayo ndiyo makofi ya Yesu mponyaji. Hayo ndiyo makofi ya Yesu mponyaji. Hebu mshangilie Yesu. Thank you.
Bwana Yesu, kwa kweli kuanzia leo nina safari nyingine ya ushuhuda.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tangu wakati huo nikaanza kuona, yani nikipita tena daktari huyo huyo ambaye alikuwa na hofu kubwa na mimi, ananiambia mbona umebadilika?
Amen.
Mbona umekuwa tofauti?
Mm-hmm.
Yaani nikikuangalia anaanza kunigeuza mikono, anasema mbona uko tofauti? Namwambia Yesu ameniponya.
Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huo uponyaji ambao Mungu ameufanya kati yangu.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu pia kwa ajili ya uponyaji wa mimi mwenyewe tena.
Amen.
Yaani kuna hilo la damu, lakini kuna kitu kingine Mungu alinifanyia. Mwaka jana wakati COVID imetokea, mimi nilikuwa kwenye timu ya wilaya, msimamizi, nasimamia ile timu ya kuzuia maambukizi, yani ya utakasaji na yani si nashindwa kuisema ni IPC, sasa si ndaisemaje, nashindwa kuisema. Nilikuwa nasimamia hiyo timu ya wilaya kama mwenyekiti. Kwa hiyo sasa nilikuwa nafanya vitu vingi sana vya kufuatilia wagonjwa na nini. Kama mlikuwa mnaniona, nilikuwa nikija nimevaa barakoa kila mara, na nimevaa barakoa sana. Lakini pamoja na kuvaa barakoa, nyumbani kwangu mume wangu aliumwa COVID, na aliumwa sana, sio padogo. Na wakati anaumwa COVID, nakumbuka mtumishi alinipa maji aliyoyaombea ya Kilimanjaro, akaniambia kwamba haya maji anywe mgonjwa tu.
Na mimi nilikuwa mwaminifu, nikawa ninampa anakunywa. Nataka kuambia kwamba kweli pamoja na kwamba tumesoma COVID ni nini na jinsi ya kuzuia, lakini namtukuza Yesu kwamba yale maji yalinipa ufunuo mwingine. Siku moja nikiwa nimelala, yani tumekesha kama siku tatu, maana sikuweza kumpeleka hospitali, hali ilikuwa mbaya sana. Hospitali madaktari walikuwa wanakimbia wagonjwa, japo na mimi mwenyewe nilikuwa ni msimamizi, lakini bado niliona madaktari wana hofu kubwa sana. Kwa hiyo nikamwambia Bwana Yesu, ninavaa huo mwili wako na nitamuuguza mume wangu na sitaugua.
Amen.
Kwa hiyo nikawa ni tunamuuguza kwenye familia na tunampa yale maji. Lakini siku moja nikiwa nimelala, yani baada ya siku tatu mfululizo kukesha, siku hiyo ya tatu nikapata usingizi tu hivi. Sasa nikawa nilikuwa naye karibu kwa sababu yeye alikuwa hawezi chochote. Nikiwa nimelala hivi ghafla nikasikia nikawa naota njozi, wamekuja watu wawili wamebeba stretcher ile ya kubebea maiti. Mmoja yuko mbele na mwingine yuko nyuma, wameshika ile ya kubebea. Sasa ghafla mmoja yule wa mbele akasimama, wa nyuma anamuuliza kwa nini umesimama? Mimi naota. Anasema kuna maji kama bahari ipo hapa katikati, nashindwa kuvuka kumchukua huyu.
Jesus. Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu kama umeelewa. Mshangilie tena Yesu. Hallelujah.
Nikawa nashangaa, nasema huyu anashindwaje kuvuka hapa, mbona pana umbali mdogo? Yaani ghafla nikapata ufunuo wa yale maji ambayo mtumishi aliyaombea. Nikashtuka, nikaanza kuomba. Yaani yule wa nyuma alikuwa anasema saa zinakaribia, ndo saa zetu za kuwachukua. Sasa nilipoangalia kwa nimeshtuka kuangalia saa ilikuwa saa 8. Na wakati huo Mr. wangu alikuwa amebanwa na kifua sana. Kwa hiyo nikaomba mpaka kifua kikaachia.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Amen, amen, amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huo uponyaji mkubwa aliofanya. Kwa kweli Mungu alitenda kwa jinsi ya ajabu na tofauti, alimponya kwa neema tu, maana aliugua sana.
Amen. Na wewe ishu ya damu ilikusumbua kwa muda gani?
Ni zaidi ya miaka hata 9.
Nakumbuka ni mke wa daktari mkubwa. Lakini daktari wa madaktari alipoingilia kati akasema yatosha, ya tosha. Thank you. God bless you. Amen. Anayefuata tafadhali time. Kuna ushuhuda mwingine?
Lingine naomba nishuhudie tu hilo kwamba na mimi mwaka huu nilipata maambukizi ya COVID.
Yaani unasema twende tu.
Nilipata maambukizi ya COVID. Sasa baada ya kupata yale maambukizi kweli nikasema sitakunywa dawa. Yaani hali ilikuwa naisikia kabisa siwezi. Nikasema hivi kweli naenda madhabahu ya mbingu duniani na nitapona. Nikaja hapa,
Hapo mtaki kuitikia, eh? Yaani mimi ni Mungu amenilindaga mimi. Najua hawa watu nishakutanaga nao hivi. Ile kipindi ya COVID ndio kabisa nazunguka katikati ya maelfu ya watu.
sasa nilivyokuja nakumbuka sasa kwa sababu najua zile nani prevention methods, nikasema nitakaa pale.
Sio twende.
Yani nilitaka sasa nikae pale alipokaa Mama Rena ili nipate upepo kule nisi wala maana nilikuwa nashindwa kupumua vizuri. Sasa wakati nimekaa pale, siku hiyo kulikuwa na maombi kweli. Mtumishi aliomba, lakini mwishoni akaomba hivi, hata wewe uliokuja una COVID. Akasema pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mimi saa hiyo nisikia mapafu kila mahali pameachia.
Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Amenifanyia
Amenifanyia amani,
kaondoa COVID zao kanifanyia uzima. Thank you.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na ninasema kweli madhabahu ya mbingu duniani inaponya mpaka COVID.
Hebu pesa makofi. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi.
Amen.
Mara yangu ya kwanza kuja katika hii madhabahu tulianzia Shilo, mkutano wa mwisho kabla kufika hapa.
Yeah. Uh-huh.
Tulikuwa tunasikiliza kwenye Radio Shalom.
Yeah.
Nikasema kwa nini na mimi nisifike? Sikio tukaambia mume wangu twende kwenye maombi. Uzuri akakubali akasema twende. Kuja kweli maombi yalikuwa mazuri, sijawahi kumiss.
Mm-hmm.
Dakika ya mwisho mtumishi akasema anatamani tutengeneze mahema kwa ajili akiwa anatoka nje watu wasinyeshewe. Nakumbuka na mume wangu kuna project tulikuwa tunatamani Mungu atuonekanikie. Inawezekana hata miaka 10 iliyopita.
Mm.
Nafikiri wakati ndio ulikuwa unaenda kuanzia pale, japo tayari palikuwa kuna mwangaza.
Mm.
Akaniambia kwa nini tusianze na Bwana, twende tukaahidi na tutoe tulicho nacho. Nafikiri mtumishi anakumbuka tulipanda.
Wow. Mm.
Tukaambia hivi na hivi tutafanya hivi na hivi, tukaondoka.
Nakumbuka vizuri.
Basi tulivyoondoka pakawa kweli kuna hiyo project ambayo tunaitamani.
Yeah.
Lakini kwa ufupi napotaka kulenga, kama mnakumbuka ilikuwa tarehe 1 Mei Mosi. Mtumishi alisema kuna mtu ambaye mtumishi kumbusha, kuna mtu ambaye ataletewa mtu mrefu.
Mna ile tarehe 1 kwamba kuna mzungu nilimwambia akiwa pale.
Tarehe. Nimependa kushuhudia kwa sababu ilikuwa ni ndoto yetu.
Nilikwambia kuna mzungu atajitokeza kwa ajili ya kusapoti kitu fulani.
Yes. Ndio. Kilichonifurahisha ni kwa sababu ndio palikuwa na matokeo na tunavyoongea anaingia wiki ijayo.
Amen.
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Huyu Yesu amenifanyia amani, Mungu wa milele amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Amen.
Kwa nini nimependa kushuhudia? Unajua nimetaka kuhakikishia kwamba wakati mwingine tunapoambiwa kitu ni kweli, kwa sababu sijawahi kuongea na mtumishi. Mara yangu ya kwanza ilikuwa ni ile na nilipoanza kuja hapa. Kwa hiyo kitu alichokiongea Bwana angekuwa nimemwambia kuna hichi na hichi. Kwa hiyo akaongea kitu ambacho ni kweli na alikuwa yuko njiani na tarehe 19 Jumatano anakuja na project yenyewe ni mambo ya campsite ambayo tumeshaanza kutengeneza, inafunguliwa mwezi wa 7 Mungu akipenda, pamoja na COVID, lakini Mungu ametuonekana.
Utatumia mia yako, acha hiyo ngoma ije na alafu ije, alafu ije. Raha ya unabii ni unabii kutimia. Kila unabii uliowahi kupokea kutoka kwa Bwana ukatimie katika jina la Yesu. Ukatimie. Ukatimie. Hey. Thank you.
Na kingine ambacho nitapenda kumalizia,
Mm-hmm.
nitapenda kusema hivi, mtumishi amekuwa akifundisha juu ya mama. Unajua ukisimama kwa ajili ya mume wako pia kuna kitu kinatokea.
Mm.
Mimi wakati napewa unabii mume wangu hakuwepo. Alikuwa ameenda kwenye hayo mambo ya mahema. Lakini sababu tunania kitu kimoja, shangaa unabii umekuja kupitia mimi, nitaletewa mtu mrefu, lakini mtu mrefu alitoa ni yule pale, sio mimi.
Kwa sababu mwanamke ni lango.
Lakini yes, mimi nilikuwa lango na tunashare vitu vyote. Kwa hata akiniambia kuna jambo, napiga goti, tunakumbushana, tunaomba. Ndio hata hapa nilimwambia enda kushuhudia, akaniambia nenda.
You see? Mume yule pale. Umeona kuna point iko hapo, tuna share. Hakuna nini? Privacy. Kwa nini uombewi? Mzee Ayubu, wewe ni msiri. Unasafiri wiki 5 haijulikani umeenda wapi. Namtolea mfano nikimaanisha kwamba kumbe watu wawili wanaposhare inakuwa rahisi kufanya nini? Kuombewa. Lakini kama si muombeaji, potezea. Huyu ni muombaji, ndio maana alishirikishwa. Kwa hiyo kama unataka kushirikishwa, jionyeshe kuwa wewe ni muombaji kwake.
Kwa hiyo karibuni, kambi inaitwa The Singing Grass. Very soon in August.
The singing grass. Wow. Alright, karibu mpe Yesu makofi yangu. Thank you. Anayefuata. Unanipa mawe. Barikiwa. Mrudishe hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana wa madhabahu ya mbingu duniani.
Amen.
Binti yangu kwa muda wa miaka 6 amesoma kwa shida sana. Nimekuwa kila term lazima niitwe mara 2 mara 3 shuleni.
Shuleni.
Alipoenda form 5 amekaa mwezi mmoja tu, nikaitwa kwamba mtoto ana tatizo la kwikwi. Nikaenda nikamchukua nikamrudisha hapa Arusha, nikamleta hapa kwenye maombi tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2019. Mtumishi akamwombea sana siku hiyo sana. Akamketisha akasema apandishwe hapa madhabahuni, akachukua kiti akasema anamketisha katika elimu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hilo neno nililishika. Nikasema haijalishi nitaitwa mara 100 au mara ngapi, Marion ameketishwa kwenye elimu yake madhabahu ya mbingu duniani.
Amen.
Kwa hiyo akaendelea hivyo. Temu hii alivyokuwa anaondoka Januari, nilimshirikisha mtumishi, mtumishi akamwombea, akampa meza ya Bwana, akasema aende nayo shuleni. Najua shule za masista kidogo zina complication, hawataki vitu vya kula. Nikamwambia ukifika mwambie hii ni silaha, ni pigo la mwisho kwa adui. Lakini kama watakukatalia utaila yote hiyo hiyo siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli alipofika shuleni walimwambia aidha umwage au ushiriki. Na yule ufahamu ulikuwa kwake, basi akashiriki meza ya Bwana, akashiriki na damu, na ikawa kweli hakika ni pigo la mwisho kwa adui.
Wow. Makofi ya nguvu tafadhali. Yesu anatenda ili ashangiliwe. Yesu anashuhudiwa ili ashangiliwe. Lengo la ushuhuda ni Yesu apigiwe kelele. Hallelujah.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza toka form 1 mpaka form 6 ni temu hii moja tu sijaitwa shuleni. Kwa hiyo mimi kwangu ni muujiza mkubwa sana kwamba Bwana amenitendea.
Jesus. Wow.
Mtoto akasoma kuanzia Januari mpaka Jumamosi ya wiki iliyopita alirudi nyumbani. Sasa anasubiri matokeo yake kwa ajili ya kwenda chuo. Kwa hiyo namrudishia Mungu utukufu wa madhabahu.
Wow. Na sisi tunaungana na wewe. Na sisi tunaungana na wewe kumwambia chukua utukufu wote. Yesu Commander in Chief. Kwa hiyo umesikia statement. Kwa hiyo ni kwa temu hii tu hujaitwa shuleni. Temu zingine zote miezi 6 haiwezi ikaisha bila wewe kwenda shuleni.
Ndiyo, naitwa mara 2 mpaka mara 3 ndani ya term moja.
Ndani ya temu moja.
Kwa hiyo unaona hata usomaji wake unakuwa si mzuri, sababu anarudi anakaa wiki nzima nyumbani, akienda shule mwezi unaofuata anarudi tena anakaa wiki nzima nyumbani, na tukienda hospitalini hana tatizo lolote, lakini vinaibuka tu vitu mbalimbali.
Yeah. Unajua ni taharuki kwa adui kwa sababu nafikiri waliamini hata akafanye mtihani huo.
Lakini
Lakini huyu Yesu uliyemchagua wewe akasema no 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 no. Hebu mshangilie tena Yesu. Thank you. All right. Tumemaliza?